Utumbo. Mimi ni Utumbo. Jina langu naitwa Utumbo, Utumbo, Utumbo. Nchimbi, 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 makamu wa rais. Nchimbi, nimekusikia. Nchimbi, nimekuelewa. Nchimbi, umeongea mambo yameniingiza moyoni. Nchimbi, hotuba zako ni nzuri. Umezungumza, nimekunukuu. Nikaangalia sio AI, lakini nikaangalia huyu wa CCM anasema maneno mazuri namna hii. Maana CCM amezoea kuongea utumbo. CCM kwa sababu amepata, lakini Nchimbi anasema cheo zamana, na CCM mnalijua hilo. Anasema sio wakati wa kutaka kuuana, wakati wa kutaka kupigana mambo mabaya, wote wa Tanzania. Lakini pia hilo CCM analijua kwamba wote wa Tanzania. Nchimbi anaongea, wewe ukishakuwa kiongozi basi usiwanyanyase wale kwa chini. Leo wangapi wananyanyaswa? Mimi nilinunuishwa maketi ya soda, masoda haya. Ukikataa unaletewa bwana afya. Mimi mwenyewe ukikataa unaletewa bwana afya. Kuna uchaguzi gani wa CCM ambao uchangie? Huo lazima. Sasa nchi tusiendeshe namna hiyo. Lakini Nchimbi anasema kwamba viongozi mkichaguliwa mnyenyekee wananchi ambao wamewachagua. Kuna matatizo chungu nzima. Lakini Nchimbi, Mungu akuweke. Wewe ni kiongozi bora. Katika CCM watu unaona unaongea vizuri, wewe ni kiongozi bora. Na uhakika Nchimbi, wewe ungekuwa ngazi ya juu, TunduLissu angetoka muda huo huo. Unaongea mawe, unaongea vitu vizuri sana Nchimbi. Mwenyezi Mungu akuweke. Mwenyezi Mungu akuweke. Mimi nilikuwa sipo, lakini nimerudi nimeona vitu vizuri sana. Uliongea sio mkutano gani uliongea Nchimbi? Mwenyezi Mungu akuweke. Hii nchi ya pamoja, hii nchi sio ya CCM. Hii nchi ya Tanzania. CCM ni chama kama chama kingine tu, kama ilivyokuwa CUF, kama ilivyokuwa Chadema, lakini CCM wanataka kujiona wao ndio wenye nchi hii, wengine wote vikaragosi. Hapana, hii nchi ya watu wote. Vyama hivi vimekuja tu, lakini ukiwa Chadema umekuwa ni adui wa kila mtu ndani ya CCM. Wanakuona wewe ni mnyama, wanakuona wewe hufai. Huku chini, huku chini, huku chini, huku chini. Ndio kubaya zaidi. Wakikuona wanakuambia unatusemea chama vibaya wewe, unasemea chama vibaya wewe. Watu wanakuonea tena, mtu anakuona anapitia njia hii. Yaani anakuona unakuja anapita njia hii. Kisa muongee ukweli. Wao mama Tanzania hapana, wao Tanzania ni CCM. Wako na watakiwa viongozi waseme kama Nchimbi anavyokemea hivi. Kama Nchimbi anavyokemea hivi. Hivi ndio tunajenga mama Tanzania. Sisi watu wa Tanzania tusibaguane kwa sababu ya vyama. Tulivuka kwenye udini, kwenye ukabila, lakini vyama imekuwa ni kitu kikubwa sana. Imekuwa ni bahari. Watu wanaonana wabaya kwa sababu ya vyama. Watu, Nchimbi kaongea pale. Kuna watu watamka maneno tu maneno tu, lakini wanachukuliwa kuwa wanakuwa hakutaka kuongea kirefu pale. Wewe yuko katika dola, angalia mambo ya TunduLissu. Kaongea takinukisha, yuko jela mwaka mzima. Na kuna watu wameongea maneno mabaya. Kuna mtu amesema genge la wanaokufa wale, ile genge la uaji, na liongeza mimi ile genge la uaji leo CCM oye oye. Yuko mtu amesema Ebola, Chadema anataka kuleta Ebola kuingiza katika nchi hii. Anakusanya Ebola. Ebola ni janga kubwa. Lakini yuko anakula kuku wa mrija. Tulia Ackson kaongea, mtu akiongea akimsema Mama Samia pita naye, maana umue. Ukimsema yeye Tulia Ackson anasema ukimsema yeye pita naye. Ukisema mjumbe wa shina wa CCM pita naye, yani umpite naye yule anayemsema mjumbe wa CCM. Maana yake ni uhaini huo. Lakini anakula kuku na mrija. Kuku na mrija anakula. Sasa tusijenge nchi namna hiyo. Sisi tulijitolea kusema ukweli, kutetea. Maana sisi tunatetea. Ukisema vizuri kwa Mtanzania unasema vizuri tunakupongeza. Tuwe kutetea. Tuwe kuweka Tanzania yetu iwe salama. Na Mwalimu Nyerere, uona clip yake anasema ukiwazuia watu kuongea, kuto kukemea, hiyo nchi imekuwa mfu. Basi tunaongea. Nchimbi, Nchimbi, wewe ni mkweli. Mwenyezi Mungu akujalie heri. Mimi ni Utumbo bwana. Nimeona niongee, nimerudi kutoka shamba, nilikuwa shambani huko, nimerudi nimekuwa mkulima, nimerudi nasema nikaona mambo kidogo yanakwenda vizuri, nikaona kulia Nchimbi, nikasema hapana, lazima niongee. Nchimbi, Mwenyezi Mungu akujalie heri, upambanie hivyo na kuomba Nchimbi, wewe unakutana na rais, mwambie amtoe Tundu. Siweke mambo makubwa yakawa mambo mazito haya, amtoe naye endelee mambo yake. Chama umekiachia, nitaongelea kuhusu kuzuia chama.
Hilo nitaliongelea siku nyingine, nipata nafasi nitaliongelea. Lakini Nchimbi nakupongeza, Mwenyezi Mungu akujalie heri.